Toxic relationship. Leo nataka niongelelee kuhusu relationships ama ndoa ziko kwenye toxic. Toxic inamaanisha pengine mme wako ama mpenzi wako ni mtu wa kukupiga, mtu wa maneno maneno saa zote, huna amani wewe kama mwanamke. Hilo ndo ni somo langu la leo. Na leo nataka niongelelee tu na wamama kama mimi ama wasichana wenye ambao mnaingia kwa ndoa ama wanataka kuingia katika ndoa na mko kwenye relationship. Karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni kama mnavyojua, Betty Katuku Chanzi kutoka Kenya. But at the time siko Kenya, niko nje. Niko nje ya Warabuni. Nawakaribisha tena, mlike, subscribe na comment. Pia unaweza kushare, nitashukuru. Comment zenu ni muhimu kwangu, nitakuwako na ni kitu ambacho nitakuwako najifunza mengi kupitia nyinyi, pia opinions. And then tuingilie katika somo letu ambalo ni muhimu leo, na nataka niwatetee kina mama ama niwapiganie kina mama ama kuwafafanua akili zao. Maanake kuna wengine, kina mama wengine wameolewa tu kwa sababu ya watoto. Pengine ulipata mimba bahati mbaya kwa sababu ulikuwa unapush na huyu mtu, maybe ulienda tu kulala naye wakati mmoja na ukapata mimba. Hiyo ni bahati mbaya. So alafu iwe pengine huyu mwanamume ni mtu wa vita, ni mtu wa mateso, ni mtu ambaye hakupatii amani katika ile nyumba. Hiyo inaitwa toxic relationship. Na ukiona uko katika hiyo situation, usiseme huwezi kutoka. Utatoka uende wapi? Ama pengine huna mahali kwa kwenda. Huwezi kosa mahali kwa kwenda mpenzi. Ni lazima utakupata mahali pa kwenda. Katika wale wanawake ambao mlikuwa mshaolewa tayari, but the bwana akakuja akachange baadaye. Huyo bwana sababu ya kuchange ni kumaanisha maybe pale nje ako na mwanamke, na huyo mwanamke pale nje anampush ili akutoe aje aingie, awe either mke wa pili, lakini aje achukue ile nyumba. Iko tuko nao wanawake wako katika hiyo, wako na hiyo tabia. Nishapitia katika hiyo situation, sasa naelewa. Ona, sasa wewe mama utapigania pale mahali kwa sababu pengine ule mji umeuanza kitambo na unasema hapo ni kwako. Inaweza kuwa pengine Mungu hakukupangia hapo si kwako. Ndiyo ni kwako tu kwa vile umezaa na yule mtu, lakini yule mtu si ubavu wako. Na hakuna, there is no wrong way ati kuitwa single mother. Ma single mother wanajimudu, not unless wewe mwenyewe ni mvivu. Kwa wale ambao mnaanza kudate, utajua tu mwanamume mwenye una date saizi tabia zake ni gani. So unaweza kujua huyu ndiye bwana anaweza kunioa ama huyu bwana hawezi kunioa kulingana na situation yenye ambayo mnachukuliana saizi. Tafadhalini kina mama, msingojee huyu mwanamume akuje na makonde na makofi ama pengine visu, mnakorofishana, mnapigana na visu nini na nini na nini. Baadaye at the end of the day unajikuta wewe ndo kwenye hasara, umeachiwa watoto, uko kilema na hauna mahali kwa kwenda unavyosema. But there was a way ambao ulikuwa unaweza kustep out na ukaenda ukaanza maisha mengine pale nje. Mwanamke ni mwanamke mkakamavu, mwanamke ni mwanamke mwenye anaweza kujituma. Wewe mwanamke usijiweke pale tu kwa vile yule bwana umempata na ako na pesa. Pesa huishanga. Pesa huishanga. Na pesa ikiisha inakuja kufika mahali sasa ni wewe una usupport yule bwana ama ujitegemee. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ama ni encourage mtu pale nje, usiwahi kusema sina mahali kwa kwenda. Hii dunia ni kubwa na huwezi kujua ni nani ambaye anaweza kukusaidia pale nje. Watu ni wengi ambao wanaweza kukusaidia. Okay, pengine umeona umekosa kosa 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 kabisa. Tafuta kazi, kibarua, ujishikilie, ujifanyie. Na kitu ambacho ni siri ambayo nataka nijaribu kuambia mtu, wakati uko unakorofishana na bwanako, pengine uko kwenye hiyo ndoa ni ya vita kila siku na umepanga kutoka nje, Na umekasirika, unateta kwelikweli, hauna breki za mdomo, usiwahi kumwambia mwanaume kwamba unatoka. Unajua ni kwa sababu gani wanawake wengi wanauliwa ama wasichana wengi wanauliwa? Ni kwa sababu wakati mkuwa mmekasirishana, unamwambia mimi naweza kutoka, naweza kwenda kupata mwanamume mwingine kule nje, ama pengine naweza kwenda kufanya jambo lingine, kufanya kazi nyingine kule, ama naweza kwenda kufanya kitu kingine kule nje na nikuache. Huyo mwanamume ana wivu, at the same time anakupiga, lakini ana wivu. Hakutaki wewe mwanamke ukue na mtu mwingine pale nje aende akakufurahisha, kwa sababu anajua yeye si mzuri kwako. Lakini hatawahi kukubali utoke pale nje kwake uende ukapate furaha nyingine pale nje. Huyo bwana ama huyo mwanamume atahakikisha atatafuta njia yake yote ile akuumize, akuue ama hata akuweke moto. Sasa je, njia ya kuweza kuepuka kitu kama hii ama incident kama hii, pengine uko na watoto, ni nini? Kwako ni kile kidogo ambacho anakupatia, nenda ukafungue akaunti pale. Akaunti si pesa nyingi na si lazima uweke mamilioni kwa hiyo akaunti. Jisevie ile shilingi 10 anakupatia, toa dala, eka kwa akaunti. Toa shilingi 5, eka kwa akaunti. Uweke ile pesa mpaka uhakikisha hii pesa inaweza kunidumu wakati nikiwa nimetoroka hapa, na unaenda mahali mbali ambapo yeye mwenyewe atakutafuta akukose. Usitoke hati Nairobi unaenda sijui maybe pengine hiyo hiyo Nairobi, lakini area pengine Kitengela. Mimi sijui Nairobi vizuri, ni mtu wa Mombasa. Lakini ikiwa wewe mwenyewe ni mtu wa kutoroka, toka maybe Nairobi nenda mahali Mombasa. Na ukienda Mombasa usiwahi kuambia mtu yoyote kwamba uko Mombasa area gani. Ama kama uko mtu wa Mombasa, unatoka Mombasa unaenda mahali Nairobi, lakini usiwahi kuambia mtu yoyote ambao ni mabeshte zake, marafiki zake, mahali wewe uko area gani. Kwa sababu wale wale marafiki atakao kuuliza, hao hao marafiki ndio watakaomwambia, na hao hao marafiki ndio watakaomleta mahali wewe uko. So be careful. Unaweza kuuliwa tu kwako mwenyewe mahali ambapo umeenda kujificha. Kwa wanawake, tafadhalini tujiepushine na usijitie wewe ni mvivu. Njia ni nyingi, hata kama uko mahali pale mahali, sisi tumekaa Gulf miaka mingi. It's not like tunataka kukaa huko, tunataka kukaa na familia zetu na watoto wetu. Lakini ni yale ambayo tuliyapitia ndio yaliyotusukuma tukaenda Gulf. Mimi nilianza na kama house girl Saudi Arabia. And I was in the same same situation katika marriage yangu. Lakini nilihepa kabla hakujaamka mambo mengi. Niliamka mapema sana. And I thank God for my family, walinisupport. Ikanibidi nikajisukuma Saudi, nikaacha mtoto wangu akiwa ni mdogo, akiwa na miezi 6. Though sina wazazi, lakini familia yangu, wale ambao ni maanti zangu na mankole zangu, walishughulikia yule mtoto mpaka mahali ambapo amefika saizi, na washukuru. Sasa wewe usiseme hata kwa vile mamako na babako walikufa huna mtu wa kukusaidia. Kuna majirani pia ambao anaweza kuwa na moyo, anaweza kukutetea na kukusaidia. Tumeelewana? So okay, so pole nimepause kiasi na nilikuwa natafuta inaitwaje light. Kwa hivyo usiseme kwamba hauna mahali ambapo unaweza kukimbilia, tafadhali. Kile ambacho nimeona accident nyingi sana Kenya, wasichana, unasikia tu msichana mdogo ameenda kuuliwa, ama pengine mama na watoto wake wadogo wameenda kuuliwa. Ni kwa sababu gani? Ulikuwa unaona hii issue wakati ukimwongelesha bwanako, bwanako anakutolea kwa hasira, na ikawa anakuambia hakuna mahali popote unaweza kuenda. Hauwezi kosa mahali popote pa kwenda, utapata mahali kwa kwenda. Lakini je, wewe mwenyewe umejipanga vipi? Wewe ukiona tu hii story ishaanza kwamba huu bwana ameanza kwa violent, anza kujipanga na mapema mpenzi. Tutetee maisha ya kesho. Mwanamke hazeeki. Utaweza kukuja hata uzae hata pengine ukiwa na mafuti huko. Usidanganywe na mtu. Kuna lile yai Mungu amekupangia. Akwambia, amekupangia kwamba hii ndiyo huyo mtoto atakayekuja kukusaidia baadaye. Tumeelewana? Toka hapo mahali. Kama uko na watoto wako wawili watatu, Tafuta hata kama ni orphanage, na kama unaona kabisa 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 hauna watu wa kuangalilia watoto. Lakini inategemea na relationship yako na familia zako ama na marafiki zako. Okay, ukiona familia yako pengine wamekutenga, kuna ma orphanage. Kuweka orphanage mtoto si kumaanisha wewe umekufa. Unaweza kuwa unaweka watoto wako pale, ukaenda ukaomba msaada, wale watu watakushughulikia, alafu wewe toka nje, nenda nchi yoyote ile uende ukafanye kazi. Housemaid Gulf huwa ni bure, na ukienda unaenda na heshima zako, ndio itakufanya ukae kwa Mwarabu. Mimi singekuja hapa nikasema testimony ya kwamba nimependa Gulf. Nimekaa Gulf zaidi ya miaka 10 na bado naendelea na sijachoka na sitasema ati nimechoka, lakini kutoa ile testimony yangu kupatia mtu mwingine that you can, kina mama, you can. Usiteswe na mwanaume kwa sababu unampenda. Shida yetu wanawake ni kupenda mtu sana, tunajisahau. Mpende, at the same time jikumbuke wewe mwenyewe. Unajua kuna kupendwa leo na kuna kuachwa kesho. Je, nikipendwa leo nitaishia wapi? Na nikiachwa kesho nitaenda wapi? Karibuni tena katika somo langu la leo. Nawapenda sana kina mama na kina baba pia. Karibuni tena katika chaneli yangu.